Hello, yo bana, what's up my people? Hope you good kabisa popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya GMT Gossip Trending Media, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa ambazo zimechukua headline kinoma na kutake over kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. Kila siku ni Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili huko hatuna muda, sisi tunakupatia information ambazo yes bana zimetake over kwa namna moja au nyingine, story za masuperstar na nje, yani ndani na nje mipaka ya Tanzania. So mimi ni Chris Junior Official, the man himself, uko mtaani wananiita Ghost by the way. Hiyo bana, akisha unazitafuta sana pesa kwa sababu ya bana, katika ulimwengu huu bila pesa hakuna kitu ambacho kinakuwa kinaenda. Kila kitu kinasukumwa na nguvu ya pesa. As you know kwamba usipokuwa na pesa basi kuna vitu fulani hivi unakuwa unavikosa. Lakini pia usahau kumwomba Mwenyezi Mungu, kisha unaweka focus kwenye kile kitu ambacho unakuwa unakiamini ili uweze kufanikiwa. Kwenye table ya Gossip Trending Media, yani GMT bana, kuna story ambayo inatokea hapa 245 inahusiana na moja female artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. This time around bana, namzungumzia Nandy of African Princess ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava kila siku ambayo inakuwa inatolewa, akiwa anaachia ngoma kadha wa kadha. This time around yuko na ngoma yake ambayo amempa shavu Billnass, ngoma inaitwa Totorimi. Of course imetoka mwezi huu wa 9 na mwezi wa 10 ninavyoongea. This time around bana, video iko out bana, na maanisha kwamba video yake inapatikana katika mtandao wa YouTube. So bana, African Princess ambaye alianza vizuri kinoma mwaka huu 2024 kwa kuachia moja ya hit ambayo ilikuwa inaitwa Da Yo bana, ngoma ambayo ilipita kwenye mikono ya Zombie S2kizzy bana, moja ya hit ambayo ilifanya vizuri kinoma noma, lakini by the way ikaja kufanywa remix na rapa kutokea hapa Tanzania, lakini kutokea pale 254 na maanisha nchini Kenya. Yale jina lake inaitwa bana, moja ya rapa ambaye alikuwa anatokea pale nchini Kenya. Waweza kuua hii ngoma na ilikuwa kali kinoma noma. So bana, moja ya story ambayo ina trend this time around kwenye mitandao ya kijamii inamhusu African Princess ambaye amekuwa anasumbua na kushare bana kupitia mitandao ya kijamii ameonekana akitrend sana kwa namna moja au nyingine, na hii imekuja mara baada ya kuweza kushare picha ya mfanyikazi wake anaitwa Amemo. So of course kupitia ukurasa wake wa Instagram African Princess yeye aliweza kuandika ujumbe ambao uliwacha mashabiki wa Bongo Flava midomo wazi so bana, kwa kile kitu ambacho amekuwa akikiandika. Majibu na maswali hayo yamekuwa yakiulizwa, maswali yamekuwa yakiulizwa kwa namna moja nyingine, kila mmoja amekuwa akiuliza kwa namna yake. Je, kuna nini ambacho kimekuwa kimetokea? Nini ambacho kimehappen? E bana, nini ambacho kimekuwa kime take over? Wengi wamekuwa wamedai kwamba hii ni kiki tu kuachia kwamba kuonekana e bana kuna ngoma ambayo imetoka e bana, zino kwamba Totorimi video ya bana Nandy African Princess na Billnass ipo out, means kwamba ipo YouTube. So huenda hii kiki inasindikizwa ili kuweza kusaidia ngoma hiyo iweze kwenda mbali zaidi. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram African Princess yeye aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "Sija kutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo," akasema da, huku akiweka emoji ya kulia. Lakini kwenye huo ujumbe alikuwa ameambatanisha ya picha ya mfanyakazi wake. So bana, hicho ujumbe huo ulikuwa umewacha wazi bana bumbuazi mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa Nandy African Princess kutokea hapa Tanzania nje ya mipaka ya Bongo. Je, nini ambacho kimeweza kutokea? Nini ambacho kimeweza kujiri? Nini ambacho kipo nyuma ya screen? Nini ambacho kipo bana underground? Nini ambacho kipo nyuma ya hiki ambacho kimekuwa kimeandikwa? Maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini kwa hilo bana African Princess yeye hajaweka wazi kitu chochote kile, huenda ametarget ya kitu ambacho amekuwa anakitaka. Na jambo kubwa, wengi kama ninavyokuambia wameweza kudai kwamba hii ni kiki kutengeneza kwamba nyimbo ya Totorimi video bana inaenda mbali. As you know kwamba Bongo this time around bana wamekuwa ni watu ambao of course wanatengeneza trending sana ili kuhakikisha kwamba jambo lao linakuwa linaenda. As you know kwamba this time around bana Nandy bana amekuwa akizunguka na mikoa tofauti tofauti huku akiendelea na Wasafi naomba na Nandy Festival ambayo imekuwa ikihusisha mikoa tofauti tofauti na wasanii tofauti ili kuweza kutoa burudani kwa mashabiki zao. This time bana, mara mwisho walikuwa Manyara bana huko, na this time around bana wanaibuka tena katika mitaa ya Tanga. So bana, hiyo ni tamasha ambalo African Princess ambalo limekuwa likizunguka mikoa tofauti kila siku ambayo inakuwa leo. Hii ni kurudisha kwa mashabiki ambao wamekuwa kila siku wakiwasupport kwa namna moja nyingine kwenye kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya kila inayoitwa Leo bana. Kwa upande wake Billnass Bilnenga yeye bana yupo anatamba na ngoma yake inaitwa Kinamba Namba. Billnass yupo jinako mundani yo bana, moja moja na bonge moja la track yo bana, ambayo inapatikana kwenye digital platform zote this time around bana. So hilo tamasha of course kuliibuka mjadala mzito hapa juzi kati mara baada ya kuweza ilikuwa ni Jumamosi ya bana, Nandy aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unawataka mashabiki waweze kutokea kwenye tamasha hilo la Nandy Festival. Wakati huo huo kulikuwa kuna moja ya issue ambayo ilikuwa na trend sana, issue ya Dida ambayo alikuwa anazikwa tarehe 6 Oktoba 2024. So bana yeye aliweza kuandika ujumbe ambao akitaka mashabiki waweze kutokea bana Tanzanite ili waweze kufanya show yake. So bana mashabiki wakajaa kwenye comment ya page ya Nandy na kuweza kumwambia kwamba kile kitu anachokifanya is not fair kwa sababu kuna msiba lakini anazingatia show ye bana, Wachaga wao wanazingatia sana mani. Azino kwamba hiyo ndio kilikuwa kitu ambacho mashabiki walijaa sana kwenye comment na kudai kwamba Nandy hana utu, na wengine akisema kwamba ipo siku hicho kitu kitamtokea yeye kwa sababu hakuna msiba, lakini yeye anazingatia show, anataja tena na akamsisitizo kabisa watu waweze kujaa kwenye show yake, lakini kuna issue ambayo imekuwa ikiendelea. Ukizingatia Wasafi Festival na yenyewe ilikuwa inaruka katika viwanja vya Sumbawanga, lakini kwa hiyo siku tarehe 4, tarehe 6 nao bana iliweza kuhairishwa na kufanyika, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi official page waweza kuthibitisha kwamba hiyo issue ya Wasafi Festival imehairishwa kwa muda na itarudi baada ya mambo kukaa sawa. This time around ni maombolezo aliyekuwa mtangazaji wao Dida, so as kuhakikisha kwamba wanaenzi yale yote ambayo mazuri aliyokuwa amefanya kwenye kiwanda cha music, kwenye kiwanda cha burudani. Hii ni heshima ambayo wameamua kuitoa na kumpatia kwa sababu alikuwa ni mtu wa music. So bana wameamua kusisitisha hilo tamasha na itarudi wakati mwingine ambao utakuwa ni salama zaidi. So bana, kutoka hapa GMT, hii hapa ni Gossip bwana trending media story ambayo ilikuwa inamhusu moja ya African Princess ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava hapa 255, ambaye alianza vizuri kinoma huu mwaka 2024, na hiyo bana imetokea kwa mtu mzima S2kizzy Zombie bana. Ngoma ilikuwa inaitwa Dana, ilikuwa ni special kwa ajili ya Zailisa na Haji Manara, ngoma ambayo ilikuwa inasindikiza wawili hao kuelekea bana kwenye bana Rai Flowers, you know kwamba ilitoka ofa kwa ajili ya yule ambaye ataweza kuandika ngoma kali ambayo itaweza kuwapendeza wawili wote wawili, basi ataweza kupokea kitita. Kwa hiyo bana, hicho kitita kigundonga kwa African Princess, na hiyo ngoma ikapewa saluti sana, ikawa bonge moja la audio, bonge moja la video, bonge moja la track ambayo lilikuwa limeachiwa. So bana likahiti kinoma, na baada hapo iliweza kufanyiwa bana remix kama nilivyokuambia, na ilikuwa kali sana. So bana, moja ya video ambayo ilikuwa ina trend ni hiyo hapo, lakini ukizingatia African Princess yupo kwenye tuzo TMA Tanzania Music Award ambazo zinatarajiwa kufanyika no Oktoba bana 19 mwaka huu 2024, akiwa kwenye kipengele cha msanii bora wa kike 2024, akiwa na uwania na kugombania kitu kipengele hicho, huku akiwa na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya 255 Zuhura Othman Zuchu na wengineo kibao bana ambao wapo kwenye kipengele hicho. So hii hapa ni GMT, endelea kusubscribe so as kuwa kwanza kuzipata update kama wengine ambao wamekuwa wakifurahia kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. For today tuishi hapa, tukutane baadaye sana kwenye story zingine.